Ulimwengu wa roho ni halisi kuliko unavyodhani. Mara nyingi tunasikia watu wakisema hawaamini kuna Mungu, lakini wanakubali kuna mambo ya giza kama uchawi na uganga. Biblia inaeleza kuwa ni mtu mjinga pekee ndio husema hakuna Mungu. Lakini hata katika maisha ya kawaida, watu watakuwa na mjinga kudhani hakuna mambo ya kiroho, kwani watu wakikufunulia siri zao na mambo wanayofanya katika roho ili kupata utajiri na hadhi walizonazo, unaweza kushangaa sana. Katika video iliyopita nilikuelezea kuhusiana na mwanamuziki Doja Cat ambaye baada ya sherehe yake ya kuzaliwa ya miaka 27 alibadilika na kuwa mwabudu shetani wazi wazi. Japo hakusema, lakini matendo yake na ishara katika kazi zake za sanaa zinaonyesha wazi yeye ni nani. Sasa katika maelezo yangu niligusia kitu kinachoitwa humiliation rituals, yaani kitu kama ibada fulani au jambo ambalo mtu anafanya ili kuungwa katika vyama vya Illuminati, na nikakuahidi katika video inayofuata nitakueleza kwa kina kuhusu hilo. Sasa siku imefika na video yenyewe ndio hii, na sitakupa maneno matupu, nitakuelezea na mifano halisi ambayo utanielewa kwa kina. Tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow, kisha mimi nitakutumia salamu kwenye video inayofuata. Na wale waliokwisha kunitumia jumbe zao, salamu zenu zinafuata. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ulimwengu unakwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wahi sasa nafasi yako. Kama nilivyokugusia hapo mwanzo kuwa ulimwengu wa roho ni halisi kabisa, na huko katika roho kuna pande mbili, yaweza kuwa mwanga au giza. Lakini kama utakuwa mjuzi wa mambo ya kiroho, utakubaliana na mimi kuwa kanuni nyingi za pande hizi mbili hufanana kwa kiasi fulani, kuanzia mambo ya sadaka mpaka taratibu za kiibada. Utofauti wake ni kuwa upande mmoja ni kwa ajili ya mema na kumtukuza Mungu, na upande mwingine ni kwa ajili ya giza, ubaya na kumtukuza shetani. Na leo nitakupa mifano kwenye maeneo yote mawili. Humiliation ritual au ibada ya kudhalilishwa ni utaratibu unaofahamika sana katika ulimwengu wa giza, ambapo mtu kabla hajaungwa na chama fulani cha giza au kuruhusiwa kuyafikia mafanikio fulani, anatakiwa kufanya au kufanyiwa kitendo fulani ambacho kitamdhalilisha. Kwa wale wanaofahamu mambo ya waganga, jambo hili si geni kwao. Watu wengi wanaotaka kuungwa katika matambiko au vyama fulani vya kichawi au kupata mafanikio fulani ya giza hutakiwa kufanya mambo ya kujidhalilisha sana. Kwa mfano, si ajabu kusikia mtu mwenye heshima zake akivua nguo na kuoga makaburini au njia panda. Wengine huambiwa wafanye mapenzi na wazazi wao au watoto wao wa kuwazaa. Hivi ulishawahi kujiuliza kuna uhusiano gani wa mtu kufanya mapenzi na mtoto wake wa kumzaa na kupata mali au cheo? Ni ngumu kuelewa, lakini jibu la haraka haraka ni kuwa watu hawa wanapitishwa katika humiliation ritual, yaani ibada ya kudhalilishwa na kupimwa kama kweli wapo serious na jambo wanalotaka. Sasa utaratibu huu ni maarufu sana katika ulimwengu wa burudani na hasa Hollywood. Kwa miaka sasa tumeshuhudia watu wanaojiheshimu au kuheshimika ulimwenguni kote wakifanya mambo ya ajabu, na kila mmoja anajiuliza kwa nini mtu huyu amefanya haya.
Katika video iliyopita niligusia kuhusiana na tukio la mwanamuziki Doja Cat kujinyoa nyusi zake na kuanza kufanya mambo ya ajabu mtandaoni. Lakini leo nimekuandalia watu kadhaa ambao waliofanya matukio kudhalilika na ghafla wakapanda chati na kwenda level nyingine kabisa ya mafanikio katika kazi zao. Namba 1, John Cena. Wengi tunamfahamu nyota huyu kupitia mieleka. Sasa unatakiwa kufahamu kuwa mieleka sio Hollywood. Unapoongelea Hollywood, kwa sasa unaongelea filamu na muziki. Sasa baada ya kufanya vizuri katika mieleka, John Cena aliingia katika ulimwengu wa filamu, lakini hakuwa mkubwa kiasi cha kushangaza. Alipoanza kupanda chati, watu walishangaa kuona picha za John Cena akiwa amevaa sketi na high heels kama mwanamke. Jambo hili liliwashangaza wengi sana. Kwa nini mtu kama huyu avae hivyo? Haikupita muda, akaonekana tena katika moja ya vipindi vya televisheni akiwa amevaa kama mwanamke. Sasa kama wewe ni mgeni wa Hollywood, unaweza kudhani jambo hili ni la kawaida au ni jambo la kiburudani tu. Lakini hii imekuwa njia kubwa sana kwa vyama kama Illuminati kuwatesti wanachama wake kabla ya kuwakubali na kuwapaisha katika sanaa zao. Kwa mwanaume aliyekamili, kuvaa sketi ni tusi kubwa sana na inahitaji kujikana haswa. Tena kuvaa mbele za watu ni jambo lisilo rahisi hata kidogo. Baada ya kuvaa hivyo, John Cena alianza kuonekana kwenye filamu kubwa ulimwenguni, na hivi sasa unapomwongelea John Cena unaongelea moja wa waigizaji wakubwa Hollywood. Namba 2, Young Thug. Kama lilivyo jina lake, Young Thug ni mtu hatari sana hata katika ulimwengu wa kawaida, na kwa wanaofuatilia muziki wa Marekani hasa wa kufokafoka, wanajua kuwa wanamuziki wengi waliotoka ghetto wana historia kubwa ya uhalifu. Lakini Young Thug hakuwa tu mhalifu, anadaiwa kuwa mkubwa wa genge la uhalifu lililoshiriki katika matukio makubwa ikiwemo mauaji. Kwa maana nyingine, Young Thug ni gangster kamili. Lakini cha kushangaza ni kuwa mwanamuziki huyu alipotaka kuungwa na Illuminati na vyama vya giza Hollywood, hakuwa na namna, ilibidi aanze kuvaa kama mwanamke hadharani. Baada tu ya kuanza kuvaa nguo za kike, Young Thug alipata umaarufu mkubwa sana. Kwa kadri watu walivyokuwa wakimsema, ndivyo alivyozidi kupanda chati. Namba 3, Kim Kardashian. Mmoja wa watu maarufu ambao vipaji vyao havijulikani ni Kim Kardashian, lakini kwa miaka mingi amekuwa machoni mwa watu akitengeneza pesa nyingi sana, pengine kuliko hata baadhi ya waigizaji na wanamuziki. Kim alipata umaarufu baada ya video yake ya ngono kuvuja. Mpaka leo haieleweki ni nani alivujisha video hiyo, lakini kumekuwa na sintofahamu kuwa ile ilikuwa ni humiliation ritual, yaani ni kama ibada fulani ili Kim Kardashian atambulike duniani kote. Na tangu video ivuje, Kim Kardashian hajawahi kushuka umaarufu, na kuna maelfu ya watu ambao hawakufahamu kazi zake, lakini walimfahamu kupitia video hiyo ya ngono. Namba 4, Will Smith. Moja kati ya matukio ya aibu ya mwigizaji huyu ni kitendo chake cha kumpiga kofi mchekeshaji Chris Rock, tena mbele ya ulimwengu mzima. Sasa kwa nje jambo hili lilionekana la kawaida, lakini kwa wataalamu wa mambo ya ibada za kidhalilishaji za Hollywood, ilidaiwa kuwa Will Smith alitakiwa kujidhalilisha kiasi kile ili apande viwango vingine. Na ufahamu tu kuwa baada ya kufanya tukio lile alishinda tuzo yake ya kwanza ya Oscar. Mwanzoni nimekugusia kuna mfanano mkubwa wa jambo hili katika ulimwengu wa roho, yaani upande wa nuru na wa giza. Katika upande wa nuru, watu wengi wamekuwa wakihusisha hili na matukio ya baadhi ya watumishi wa Mungu katika vitabu vya dini ambao walipitia kudhalilika ili tu mambo makubwa na mazuri yatokee kwenye maisha yao. Kwa mfano, Biblia inaeleza habari za mtu aliyeitwa Ayubu ambaye alipitia mateso na kudhalilika sana, lakini baada ya hapo alikuja kuwa tajiri na maradufu kuliko alivyokuwa mwanzo. Una maoni gani kuhusu hili? Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Lakini kwa sasa, wacha nitume salamu. Salamu zangu zikufikie Nayadi kutoka Istanbul. Salamu zangu zikufikie Ishak. Salamu zangu zikufikie Zamil Nyungwa. Salamu zangu zikufikie Abubakar Mabuma. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.